Tuweze kuwa watu ambao tunavumilia. Sasa hivi tuko very emotional, very emotional. Uko bize, bebi wako amekutumia ka meseji, blue tick moja tu, kanuna. Sasa wewe Mkristo Mkatoliki ambaye unamwabudu Mkristo msulubiwa, blue tick moja unanuna. Bwana wako amekaa msalabani, wamemkimbia wote. Anasema Bwana asamea wajua analolitenda. Wewe blue tick moja tu umevimba mashavu kama buju.
Tunafanya kazi kwa juhudi na nguvu nyingi, tena tunajituma. Mafanikio yake tunayaona wazi kwa macho yetu. Tunaridhika na kujiona tunafanya sisi kwa nguvu na akili zetu, tunasahau ya kwamba hizi ni neema.
Ni neema, ni neema, ni neema, ni neema, neema zake Mwenyezi. Ni neema, ni neema, ni neema, ni neema, neema zake Mwenyezi Mungu.
Kwa gharama.
Basi awali ya yote tupende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya uhai, paji la imani na kwa vyote anavyozidi kutukirimia pasipo mastahili yetu. Lakini pia tupende kumshukuru Father Moses Samuel kwa mwongeaji wetu wa siku ya leo kwa kutuongoza vyema katika mada yetu ya leo, kutupa mafundisho mazuri kama vijana wa Katoliki. Asante sana Father. Basi sambamba na hayo tupende kushukuru uongozi wa parokia ya Mtakatifu Bikira Maria wa Fatima kwa kwanza kwa kuturuhusu na kutupa idhini ya kuweza kushiriki na kufanya tukio letu siku ya leo hapa. Tupende kuwashukuru sana. Pia tupende kuwashukuru sana viongozi wa kamati ya elimu na semina kwa kuweza kuandaa tukio hili na tumeweza kulifanya na likafanyikiwa vyema. Tupende kuwashukuru sana. Sambamba na hilo, tupende kuwashukuru viongozi wote wa Jumuiya Katoliki Muhimbili ambao kwa namna moja au nyingine wamehusika katika uandaaji wa tukio hili. Basi bila kusahau, nipende kuwashukuru washereheshaji wetu wa tukio hili au wazungumzaji ambao walikuwa wakituongoza katika tukio hili. Pia pende kuwashukuru wanajumuiya wote kwa kuweza kushiriki tukio hili sambamba na changamoto mbalimbali ambazo tumeweza kuzipata za usafiri kidogo, lakini sote tumeweza kufanikisha kufika kwa moyo mmoja. Nipende kuwashukuru sana.